Wenye mnasikiliza habari zenu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari katika Biblia nasoma. Mungu alisema sitamuacha ama sitakuacha kamwe, nitakuwa nawe. Joshua 1 mstari wa 5. Sasa nikiangalia naona Mungu alituhakikishia ati sitamuacha kamwe, nitakaa na nyinyi. Na ukiangalia kuna shida nyingi. Na ndio tunazidi kusoma, kuna shida nyingi sana. Na Mungu mwenyewe ametuhakikishia kabisa hatatuacha. Unaomba unaomba, lakini mambo yanakaa kama yako vile vile, kama hakubadiliki. Makanisa ndio haya yamejaa. Nyimbo ndizo hizi zinaimbwa kila siku. Mahubiri ndio hii inajaa, lakini mambo yako vile vile. Vile vile. Ndio hawa watu wamegombana kwa nyumba, wengine wanauana, wengine wameibiwa, wengine wanaibiana. Wengine wamechukiana, hawaongeleshani kwa nyumba. Na Mungu anasemaje? Sitamwacha kamwe. Tena mbona anakaa kama ametuacha? Nikafikiria nikaona sisi ndio tumeacha Mungu, ama mimi ndio nimeacha Mungu wakati wewe nateseka. Wakati ule unaona maombi kama haendi ama mambo haendi sawa, jaribu kuketi chini ufikirie, ni wapi nimekosea? Ni jirani nimekosea? Ni wivu niko nao? Ni nini? Mambo si kwenda kanisani na kurudi na kurukaruka na kuimba nyimbo nzuri, sababu kwanza watu siku hizi wamepotelea kwa nyimbo. Watu wajaribu kujisomea Biblia, sababu wakati wewe unasoma Biblia unaongea na Mungu direct. Unaona? Yaani ni Mungu anakuonyesha vile unafaa ukae. Wimbo ni mzuri, sisemi ni mbaya, lakini wimbo ni kuchangamsha. Wimbo ni kuchangamsha. Unaona? Wimbo ni kuchangamsha, unachangamsha. Lakini sasa waweza ukachangamka, lakini dhambi bado hujaacha. Hujaacha dhambi na hujashika mwelekeo. Na kuna makanisa mengine ukienda, mapasta wenyewe hawaambii waumini waache dhambi ama waache kufanya yale wanafanya. Naona? Sababu anaogopa kukosa wafuasi. Sababu haja yake ni aone kanisa imejaa na anapata nini? Unaona? Anapata sadaka. Sasa mimi naona sisi ndio tumeacha Mungu, sio Mungu ametuacha, sababu Mungu hachanganyikani na dhambi. Wakati huu ni Mungu, ni mtu mwenyewe ajifikirie nimefanya nini, nimekosea wapi. Na hata wakati wowote ukiomba, utubu dhambi zako na za watu wenu, hata wale walikuwako kitambo. Unaona, ambao watu kuwapata, sababu hata hizo dhambi zinasumbua watu. Unaona? Unaomba na utubu hata dhambi za wale walikuwa hapo huwajui ama hatuwajui. Hata huwezi ukawataja na majina sababu hata hatuwajui. Ni mababu zetu na nyanya, akina nyanya zetu huko na akina nani. Unaona? Ndio tuweze kukaa. Unaona? Sababu sasa unaona unaangalia, mimi naenda kanisani sibadiliki, naomba sibadiliki. Lakini ukiangalia mtu kama pastor anabadilika. Pastor ni lazima atabadilika sababu gani kimaisha na kukaa vizuri. Sasa anapata sadaka, na hiyo sadaka inatoka kwako na kwangu na kwa mwingine. Unaona? Sasa hana shida hivyo, si kama wewe ama mimi. Nasema hivyo sababu kuna mtu anaweza akatoka hapa, akaenda hii kanisa, akasikia kunaombewa, akaenda akaacha, akasikia mwingine, akawa anabadilisha kanisa, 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 kanisa. Kubadilisha kanisa si shida, lakini ni nini unatafuta? Jiulize mwenyewe wewe ni nini? Jifundishe kusoma Biblia uelewe.
Uelewe. Unaona, uelewe. Na kujifundisha kusoma Biblia ni kurudia Mungu. Na hebu nikwambie. Usisome tu Biblia kule tu ati kuna leta consolation ama kuna kufanya ufurahi. Soma hata kule kuna kukosoa. Hata kule kuna kosoa watu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usitendee mwenzako hivyo, usitendee Mungu hivi, usifanye hivi. Naona? Huko ndiko ukijua vile unafanya huko ndiko kurudia Mungu. Sababu Mungu anasema nirudieni, sababu hiyo ndio mapenzi yangu, mnirudie. Na mkinirudia nitamfanyia makubwa hata kuliko yale mnafikiria. Mungu anasema hivyo. Sasa, yes.